Nini?
Wanyama baba, wanyama! Na mama joka kubwa imemzunguka.
Wewe wanyama unaona wako wapi? Hichi chumba chote huko mwenyewe mwanangu. Latifa vipi?
Hapana baba, nimeota ndoto inatisha sana.
Sasa Latifa wewe Latifa. Sasa kumbe ni ndoto mwanangu. Ndoto sasa ni kitu vya kawaida hivyo usingizini kuota. Sasa ndoto ndo unapiga makelele yote mpaka huku unasikia makelele yako. Hiyo ni ndoto tu, umeota imepita imeenda zake. Hebu lala. Nyosha ulale zako.
Hapana baba, sio peke yangu, naogopa.
Sasa unataka utakesha bila kulala Latifa? Lala, hiyo ndoto tu imeshapita imeenda zake hiyo. Kwanza ulifanya dua kabla ya kulala? Ha? Sasa unaona shida yako hiyo? Ustadhi alikwambia kwamba usilale kabla haujafanya dua. Lazima ufanye dua kabla ya kulala. Unafanya dua halafu ndio unalala. Ukifanya dua kabla ya kulala, kwanza hata kama mtu unakufa usingizini, kwa ile shahada unakufa hali ya kuwa ni Muislamu. Lakini pia Mwenyezi Mungu anakuletea malaika, wanalinda kitanda chako, wanalinda chumba chako, na wewe mwenyewe na nyumba yetu yote inapata ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Sasa fanya dua ulale mwanangu.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Haya, lala sasa. Hapo uko salama salimini kabisa, wala hakuna tabia aina yoyote, wala hautoota tena ndoto mbaya mbaya. Umeelewa mama? Lala pumzike mama. Usiku mwema.
Dunia! Dunia! Ina maana napoita toka saa hizo unisikie au dharau?
Sijui.
Naomba mimi nikikuta mara moja tu nisikie, umenielewa eh?
Aya.
Hii gari mbona hujaikosha?
Nimeiosha hiyo bosi.
Hii gari hujaikosha, gari ilokosha itakuwa hivi ndugu yangu, gari ilokosha itakuwa hivi. Naomba unikoshie hii gari. Sasa hivi.
Baadaye.
Sasa hivi. Baadaye kitu gani? Hapo mbona unapenda kunitania siku hizi?
Mimi
Nitakutoa kazini. Naomba unikoshie hii gari sasa hivi. Naingia ndani nikitoka gari ushakosha.
Haya bosi.
Nenda kachukue maji, kachukue mpira.
Haya bosi.
Changamka. Dunia!
Naam bosi.
Nimekuletea zawadi.
Asante bosi.
Haya.
Hapa ulinzi bosi.
Eti changamka basi.
Yani hapa ulinzi kila kitu hapa.
Changamka, kazana haraka.
Haya bosi.
Haya.
Mke wangu mtulivu, mwenye hikma, busara, bashasha, unalipa jicho langu mwangaza ninapokutazama. Haya, vipi mke wangu, mbona umekaa namna hivyo eh? Umekaa umenyong'onyea, kipi kinakukwaza mke wangu?
Nategemea kurudi nyumbani hivi karibuni.
Kurudi nyumbani? Haniambia nyumbani kuna nini?
Kila siku unajifanya mgeni na malalamiko yangu. Nisikilize nikwambie mume wangu, nimechoshwa na hali hii. Sina raha, sina amani. Kila kukicha unaingia na kutoka. Kila nikikwambia tafuta ufumbuzi wa jambo hili hutaki. Isitoshe leo nimeota ndoto mbaya sana kiasi ya kwamba imeninyima amani ya kuishi ndani ya nyumba yako. Siwezi kuvumilia hali hii, naondoka. Nimechoka.
Mke wangu, mke wangu Mke wangu, tafadhali nisikilize. Nisikilize kwa makini. Mimi hizi pirika pirika hizi ninazozifanya, nahangaika hizi, nenda rudi, ingia toka, zote ni kwa sababu yako wewe mke wangu. Nataka mambo yako yawe mazuri ili uishi kwa amani na salama. Eh? Mimi sifanyi jambo lolote zaidi ya kukufikiria wewe mke wangu. Lakini anyway, tafadhali mke wangu, nipatie kama wiki hivi ama wiki mbili. Mungu akipenda mambo yote yatakuwa salama, mambo yatakuwa shwari. Nitashinda na wewe hapa nyumbani, sitoki, siendi kokote mpaka uridhike nafsi yako mke wangu. Umenielewa mke wangu?
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Haya mke wangu, hebu nipe hilo tabasamu, kwa sababu wewe ukitabasamu mimi ndo mambo yangu yanaenda vizuri huko nje.
Sawa mume wangu, hamna shida, nimekuelewa. Lakini naomba ulifanyie kazi swala hili.
Usiwe na hofu mke wangu, asante. Wacha mimi nitoke nikaangalie masuala fulani, si unajua makaratasi yake yale ya kwenda Ulaya, si unajua yashakuwa tayari tena.
Ndiyo.
Wacha mimi nikashughulikie lile swala, alafu kila kitu kitakuwa sawa.
Haya, inshallah.
Haya, asante.
Ah, dada Nura.
Kafahadi.
Hujui njaa inaniuma sana. Yaani kama unavyojua tena njaa hii ya mchana. Kwa hiyo naomba niandalie chakula kidogo niwahi mazoezini yani.
Mazoezini kaka? Madrasa leo huendi?
Ah, hilo la madrasa naomba niachie mwenyewe yani. Hilo wewe halikuhusu. Niandalie tu chakula mimi niende mazoezini.
Basi sawa, lakini swali kwanza kwa sababu muda wa swala unaisha huo. Umeweza kuswali mimi nitapata inshallah chakula.
Njoo. Njoo. Jambo la kwanza umenitupia hicho kidude hicho. Huo msara huo. Na jambo la pili, hivi hizi akili zako hizi zina virus kidogo eh? Sasa mbona unapenda kuingilia katika mambo yasiyokuhusu? Yaani hili jambo halikuhusu kabisa. Yaani kabisa halikuhusu hili jambo hili. Naomba niachie mimi mwenyewe. Ninachotaka mimi na kuomba niandalie chakula, nataka niwahi mazoezini.
Aha. Utaki kuswali na leo eh? Ah, basi hapa chakula hakuna. Baba akasema asiyeswali leo humu ndani asipewe chakula. Kwa hiyo hakuna chakula.
Unasemaje?
Hakuna chakula.
Nitakupiga.
Mimi usinipige ndugu yangu.
Tena nakwambia nitakupiga.
Mimi wala hata sina kosa. Baba ndo kaacha haya maagizo humu ndani kwamba asiyeswali leo asipewe chakula. Kwa hiyo msubiri mwenyewe. Ukimwona watu wanafungua mlango anarudi, nenda kampige. Mimi sina hata kosa.
Vipi hapa? Wewe unafanya upumbavu gani na mdogo wako hapa?
Hapana baba, yani huyu mwanenu simuelewi kabisa mwanenu huyu yani. Sijui kapata roho mbaya wapi yani. Sijui kapata hata bale mama alikuwa sio hivi, ananinyima chakula baba, ananinyima chakula.
Ina maana mpumbavu leo kagoma tena kusali?
Ndio baba, ndio mimi nimemwambia akaanza kunipiga hapa mpaka nimedondoka nimeumia.
Hapana baba, ananichongea tu, ananichongea tu baba.
Sogea hapa, sogea, nasema sogea, sogea.
Umenipiga.
Ananichongea baba.
Amekuumiza eh?
Ndio, ndio.
Mama, nenda ndani, endelee na shughuli zako. Mimi nitamlipizia kama alivyokupiga wewe. Wewe kijana vipi wewe mwanangu? Nimekusomesha. Umefahamu, mimi napata heshima kwa ajili yenu. Wewe leo unaacha kusali, unaacha ibada. Umekuwa kama punda unabeba mzigo ulikuwa hujui thamani yake. Kwa hivyo leo mimi nitakutia adabu, ujue kama mimi ni babako na ninakufunza mema. Twende nitakuonyesha adabu. Umeidiriki kunikimbia wewe? Salama yako umri umekwenda wewe. Alhamdulillah. Yaani mtoto wewe unanidiriki kunikimbia. Funza adabu kwa maendeleo yako mwenyewe.
Umetumia dakika 30 unahangaika, unatafuta nini?
China, leo hali yangu sio nzuri kabisa.
Na mimi nakuona afya yako pia haiko sawa leo.
Lakini hata hivyo, muda wote huu nimekuwa nikitafuta risiti za mtoto wangu nilizomlipia shule Latifa, na nimeangalia katika hizi drawer zote kote za yote.
Malipo unatafuta risiti ambazo umeshazifanyia malipo za nini? Idrisa, naona afya yako leo haiko sawa na wewe mwenyewe. Mimi nadhani ni bora nikupitisha kwa dokta, alafu nikupeleke nyumbani ukapumzike
Sasa hivi ndo nagundua kwamba nimehangaika kutafuta kitu kwa nguvu nyingi sana, lakini kumbe sikuwa na sababu ya kuhangaika kote.
kabisa.
Kwa hiyo nilikuwa nikifanya kazi ambayo kimsingi haina faida yote, hali yangu sio nzuri.
Haina faida yote, hata afya yako inaonekana leo.
Basi si sana tena, siwezi, hakuna cha kumalizia chochote, labda
Hapana, nadhani hakuna cha msingi, nadhani nikupeleke tu.
twende.
Twende tu ukapumzike.
Mama, usiniambie mwaka kunifundisha.
Mwanangu Lati, naenda kwa anti mara moja eh? Nikirudi nitakufundisha. Baba akija mwambie mama ameenda kwa anti, sawa eh? Sawa. Nikija nikucheza gani?
Biskuti.
Una biskuti wewe. Ah, bye, baki salama.
Mama, salamu alaikum. Ehe, umeshindaje?
Salama.
Vipi, mbona unasoma peke yako leo? Mama yuko?
Mama ametoka ameenda shangazi.
Amesema amefuata nini kwa shangazi?
Mi hajaniambia.
Uko sawa lakini eh? Wewe Latifa. Mbona utani na mimi siku hizi? Eh, mama.
Mama.
Usimesema mama amekwenda kwa shangazi. Mtoto. Yaani kwa sababu hajamuona babu yake basi amekosa mtu wa kumtania, anafanya masiara. Wewe Latifa wewe.
Mwacha kutania wewe ndo babake tamtaniana wakati ndo baba yake.
Vipi, mmeshinda salama?
Unajua nini? Inafurahisha sana. Tena sana. Sasa hivi mimi moyo wangu wa baridi. Eh? Maana tayari hati tayari walikuwa tayari washaaga wanaondoka. Aende wapi? Mimi ikabidi nifanye mambo yangu haraka haraka. Jambo limekuwa jambo. Sasa hivi fresh. Yaani niko poa kabisa. Safi kabisa.
Ah, hongera yako wewe. Maana mie ndo nimeshapoteza sifa. Lakini hata hivyo tayari tumepata mrisi mzuri ambaye atasimamia ukoo wetu vizuri bila shaka.
Unajua mimi bado na wasiwasi kitu kimoja. Hivi kwa nini katika hili swala letu lazima kiongozi awe ni mwanamke?
Kwani wewe upendi kiongozi mwanamke?
Sio kwamba eti sipendi. Si umeona swala lenyewe ugumu wenyewe masharti yale. Eh?
Yaani ingelikuwa sio mke wa kakako, wewe unadhani tungepata wapi mwanamke mwenye sifa kama zile?
Yaani wewe ukubali ukatae, lakini ndio iko hivyo. Unajua nini? Haya mambo lazima ende kwa ukinzani. Kwa mfano katika dini ya Uislamu, mara nyingi kiongozi wao anakuwa ni mwanaume, na ndivyo ilivyo, kiongozi wao lazima awe mwanaume. Sasa kwa vile haya mambo yanakinzana, sisi kiongozi wetu lazima awe mwanamke, na ulimwengu wetu sisi ni tofauti na ulimwengu mwingine. Kwa hiyo kubali kataa, lazima iwe hivyo, kiongozi wetu lazima awe mwanamke.
Ni kweli anavyosema Munira. Naona. Maana tumelazimika kumlazimisha mtu ambaye hakuwa hata na mpango na jambo letu kabisa.
Kweli?
Lakini mimi kwa mtazamo wangu naona anafaa. Yaani kazi ataiweza.
Mimi bado nina mashaka katika swala la kutimiza masharti yale.
Ah, ondoa shaka.
Maana kama hajatimiza masharti anaweza asipewe uongozi.
Ashindwe. Mimi naona yule anaweza. Mimi sina kwambia. Yaani yule atoke.
Sasa umeona?
Ndio.
Yaani kutoka asubuhi leo sijawapatia chakula humu ndani.
Ah?
Umeona? Wataanza kupiga makelele sasa hivi. Twende.
Twende.
Twende tuwaone.
Tukawaone.
Kwani umenidanganya? Kwani umenidanganya?
Latifa, hebu subiri, subiri. Latifa, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Kwani umenidanganya? Kwani umenidanganya?
Ngoja, nisikize, nisikize. Latifa, nisikize. Nisikize, nisikize.
Kwa nini?
Ngoja, ngoja. Hebu tulia, tulia, subiri, subiri. Shika. Shika.
Asante.
Mama wewe mkorofi sana, Latifa. Haya, kaa hapa. Shika na hii. Nini tena mama? Tayari zawadi zako hizo.
Baba, uliniambia utaniletea farasi wa kupanda, umenidanganya.
Latifa mama mkorofi wewe. Mimi ni Muislamu, si ndio? Muislamu kawaida yake huwa haongopi. Na Mtume anasema Muislamu hawezi kuongopa kabisa. Sasa siwezi kukuongopea wewe mwanangu Latifa. Si nilikwambia nitakuletea utampanda eh? Shida yako sikupanda tu. Kaa mgongoni. Kaa mgongoni. Kesi ya farasi tunaimaliza, si ndio mama?
Ndio.
Shika vizuri farasi huyo.
Kaka, kelele za nini kaka? Kwani tuna wagonjwa kaka, unapiga kelele za nini? Kaka, kelele zote za nini rafiki yangu? Sasa kama una akili bwana na wewe. Unapiga kelele za nini sasa ili wewe?
Hivi wewe mpumbavu nini wewe? Eh? Wewe unaweka mauchafu yako hapa barabarani, alafu unaona kama wewe ndio unaonewa. Wewe mpumbavu kiasi gani wewe?
Kelele sasa matusi yote ya nini haya? Kwa sababu una gari kaka eh? Eh? Ile kazi kama kazi nyingine kaka, cha dharau kwa sababu una gari la dada nini basi unajua wewe babu kubwa umefika hapa mjini eti.
Wewe mzima nini wewe?
Mimi mzima ndio maana nachongea kwamba wewe vipi wewe?
Ondoa upumbavu wako hapa, singa kuchafua wewe. Unajua mimi nani wewe?
Wewe kunichafua mimi, unaweza kunichafua mimi wewe? Unaweza kunichafua mimi wewe? Ile chuma mimi stoi pale na loto unifanye, ushafahamu mimi nakuheshimu je brother. Unaweza kunichafua mimi wewe? Hebu chafua kwanza kama unaweza. Chafua sasa. Wewe vipi? Wewe vipi unaweza kunichafua? Unaweza kunichafua mimi wewe? Angalia wewe kama nani? Wewe rais. Wewe rafiki yangu unataka kunitoleza wewe kama nani bwana? Haya maisha hapo. Wewe vipi? Haya maisha.